Mashindano ya design ile maanake anastahili kuwa pale, na ukikutana naye hauhitaji kucheza kawaida eti kwa sababu labda pengine timu yake ilikuwa haijajipata hivyo. Haichagui adui, yani vita haichagui adui na vita haina rafiki. Kwa hiyo sisi ambaye tumepewa ndio huyo utakayemshughulikia. Hata wao kama wanaonea wivu wapande wao kitandani, unaweza kuruka nao vizuri tu.
Waje wao.
Wapande wao kitandani.
Kwenye timu ambazo zinawakilisha Tanzania kwa maana Tanzania bara zote zimeanza kwa ushindi. Nyinyi pekee mkipata ushindi wa mabao mawili, Young Africans mabao matatu, Simba bao moja, Singida bao moja. Kwako wewe binafsi pia unadhani hivi sasa ushindani ama ile quality players Tanzania tunao wa kutosha kwenda kusumbua kwenye mashindano haya?
Of course, tuna vikosi vizuri. Timu zetu sasa hivi zinatumia pesa, mishahara mizuri, mabonus ya kutosha, sajili kubwa, technical bench. Imagine timu kama Azam FC na head of technical bench kama kocha Ibenge. Kocha mwenye profile kubwa ni kocha ambaye analipwa hela nyingi sana pengine huko alikotoka. Haya hapa Tanzania hatuwezi kuya disclose, lakini ni makocha wa hadhi ya juu na wanastahili kuwepo hapo ambako wapo. Singida perfect, yani wamekuwa na wakati mzuri sana, namba ya watu ambao wameongeza ilikuwa superb sana. Kwangu mimi naamini miongoni mwa maeneo ambayo kimataifa bendera ya nchi itapeperushwa vizuri zaidi kwa msimu huu ni tunakocheza sisi Confederation Cup, Azam na Singida.
Okay.
Mwanzo si umeonekana? Display ya mpira imeonekana, timu zinacheza mpira na zinafunga magoli. That's it. Kwa hiyo tuendelee kupeana hongera.
Lakini hata juu kuna watu wamepiga mpaka goli 3.
Sawa. Lakini si umeona, si wanasema bora kafa lakini mzigo umefika.
Na kwenye upande wa makocha Florent Ibenge ameanza safari yake vizuri. Wapo ambao walikuwa wanamkosoa kwamba anapokuja pengine timu ndio itamuangusha.
Acha kufananisha kocha wa mpira wa miguu na walimu wa kindergarten.
Ah, okay.
Florent Ibenge ni miongoni mwa walimu wa hadhi ya juu sana Afrika. Nafikiri hata walimu wao huko wengine wanajua, mashabiki wao wanajua kwamba ni mwalimu wa aina gani. Hamjalisikia nikipiga makelele wala panganga sehemu yoyote, kwa sababu najua tuna timu ya aina gani, tunaitengeneza kwenda vipi. Ndio namna ambavyo tutaenda. Tutazungumza inapobidi kuzungumza, tutakemea inapobidi kukemea. We just do our thing.
Mnajivunia kocha wenu.
Kila mtu ajivunia alichokuwa nacho. Sasa tena huko kwingine mpaka tuwapia haki ya Mungu, kocha wetu anajua mpira.
Kila mtu ajivunia alichokuwa nacho.
Kila mtu ajivunia alichokuwa nacho jamani. Mashabiki wa Azam FC wajitokeze kwa wingi. Tarehe 24 tunacheza mechi ya kwanza ya ligi, tarehe 28 tunacheza mechi ya marudiano dhidi ya Merreikh Bentiu. Tunawapongeza KMKM, nimesikia na wao wameshinda magoli 2-1 leo. Na imani mechi ya pili itakuwa nzuri dhidi ya AS4. Ikipendeza waje KMKM kwa sababu watakuwa vizuri zaidi. AS4 ni timu ya daraja la chini, pengine nusu ya hao ambao tumecheza nao huko.
Kwa ndo ile matamanio mengi ya Azam kwenda hatua ya makundi yanaonekana kuwa na matumaini makubwa.
Penda Mwenyezi Mungu tunakwenda makundi.
Kocha anaanza kuulizwa uliziwa Florent Ibenge.
Kuuliziwa?
Kuulizwa uliziwa huduma yake. Mmeshuka wengi hapa leo, mmeshuka Singida, mmeshuka Simba, mmeshuka na nyinyi, lakini mnyama ndo ambaye hajashuka na kocha hapa.
mwingine
Kwa kuna watu wanatupatupa mishale huko mitandaoni kwamba pengine hata wa kwenu.
Sasa wewe bwana, kama umeshindwa kilo 2 10 utaweza?
Sasa
Kama